Umeshuhudia mchezo wa kwanza wa fainali kombe la shirikisho, watani zako Young Africans wakipoteza 2-1. Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo wa marudiano kule Algeria?
Niliuona mchezo ulikuwa ni mgumu na kama mvua isingenyesha tungepata bonge moja la finalist ya kwanza. Tungepata bonge moja ya finali ya kwanza ambayo ilikuwa ni finali bora sana kutokana na quality ya mchezo ulivyokuwa. Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mchezo wa kimbinu tactical wise, lakini ukiangalia wapi Yanga wameferi, na kwanza mimi nasema ni squad selection, namna ambavyo kocha Nabi alivyokwenda kwenye kukiandaa kikosi chake au kuchagua machaguzi, nani aanze naye nani aanzie nje. Hapo ndipo alipoferi. Kwa nini nasema hivyo? Pia ya Niki Bangala pamoja na Mdalsi ya eneo la kati double pivot huwa always haitoi matunda ambayo ni mazuri. Hapo ndipo alipoferi, na huenda alipanga hiyo kutokana na kutokuwepo kwa Khalid Aucho ambaye alikuwa atumikia adhabu ya kadi za njano. Lakini namna ambavyo alimwanzisha Aziz Ki kuna ule mchezo, Aziz Ki hakupaswa kuanza, mchezaji ambaye alipaswa kuanzia nje. Mimi kama kocha Nabi, ningekuwa kocha Nabi kwa mfano, hata zile dakika ambazo amecheza Aziz Ki asingemaliza. Akicheza dakika 20 tu au dakika 15 na akatolewa. Alikuwa ni off game, alikuwa hana mchezo mzuri siku ile. Ukiangalia alikuwa anaikaba timu. Ukienda kwenye phase of defensive ya hawa US Alger walikuwa defense wakiwa 4 mpaka 5 kwenye mstari wa mwisho wa ulinzi. Lakini mtu wa sita alikuwa anaongezeka pale, alikuwa ni Aziz Ki. Alikuwa amekuwa naye kwenye sehemu ya ulinzi wa timu ya US Alger, baadaye kuwa sehemu ya ushambuliaji wa Young African. Unanielewa? Kwa hiyo unajikuta kwamba alikuwa anaikaba timu, timu ilikuwa iko locked. Hawezi kui unlock, hawezi kuifungua, hawezi kuanzisha mashambulizi ambayo yataipelekea timu kwenda kwenye phase of attacking na kutumia zile article 6 za phase of transition of attacking na kuzifanyia kazi. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo amecheza kama kiungo wa juu namba 10 pale, yuko nyuma ya Fiston Kalala yeye. Fiston Kalala yeye ameshakuwa marked na wale jamaa wamematch kwamba huyu ndo mchezaji hatari. Kwa hivyo Yanga kushika mpira kwenye phase yao ya kushambulia watampelekea mpira Mayele au Musonda. Kwa akawa mark. Kwa akashindwa kutengeneza game plan nyingine ya kuto kumtumia Fiston Kalala Mayele katika eneo stahiki ambayo lipo. Only option ambayo ilitakiwa kuwa nao ni kupeleka mashambulizi mbele kwenye one phase ya uwanja na hatimaye yeye ndio awe good chance creation kwa Mayele kuwa good finisher kwenye sehemu ya mwisho ya umaliziaji. Unaelewa? Lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa hakuwa mnyumbufu. Unaona alikuwa anachelewesha sana mpira kufika kwa wakati. Alikuwa anashuka sana chini, baadaye anacheza sana kwa juu. Lakini ukimwangalia Aziz Ki, hata set pieces ambazo amezi attempt, set pieces zilikuwa tatu, zote zimekuwa off target, tofauti na ambavyo huwa yupo. Aziz Ki hakuwa off sana akicheza namba 10 pale katikati juu. Anakuwa off mchezo mzuri akitokea kama yani tunasema ni false wing. Anakuwa ni winga fulani muongo ambaye anafanya transition kutoka kushoto kuja katikati. Huyu ndo anakuwa, hata ukimwangalia Asiki Mimosa alivyokuwa anacheza, alikuwa anacheza sana sana kutoka kushoto. Yani anatoka kushoto au kulia, anatumia left, anakuwa ni inverted. Yani anatumia left wakati anahudumu kulia. Kwa hiyo ni rahisi kunufaika na mguu wake wa kushoto. Kwa hiyo anakuja katikati kuongeza mashambulizi kwa namba 10 asilia ambaye atakuwepo. Kwa hiyo hata zile chance creation zinakuwa ni nyingi compared na yeye akiwa anatokea eneo la katikati. Kwa hiyo hapo ndipo alipofeli na vizuri na well kocha Nabi alimuona akaamua kumtoa, akamuingiza mtu mwingine, akamuingiza mtu kama Bernard Morrison pamoja na Ashua Boy ambao walikwenda kubadilisha atmosphere ya mchezo, na ndio maana Yanga kufuata nini? Kuequalize mchezo wakapata goli la kusawazisha. Hapo ndipo alifanikiwa. Lakini ukiangalia pengine aliferi kwenye defensive mark zone. Ukiangalia set piece ambayo Yanga amefungwa, ile set piece iliyopigwa alikosimama Bakari Nondo Mwamnyeto Baka pamoja na Kibwana Shomari, ndio yule mtu yule giant forward wao ndio alikuwa na kufunga. Yule forward ni top scorer mashindano ya CHAN wa Algeria. Unanielewa? Ni mchezaji mzuri, ni goal getter mzuri, anajua kufunga na haya mashindano ndio ile goli lake la 5. Kwa hiyo ni good ranger, ana sanaa ya kufunga. Kwa hiyo ni mzuri kwenye mipira ya juu, kwenye aerial balls, kwa sababu ni mrefu, anafaidika na umbo lake jinsi alionalo. Unaona anaruka pale, Mwamnyeto ni mrefu lakini with no any disturbance yeye ana score. Unaweza ukawa sio mrefu giant dhidi ya opponent ambao unakutana nao, lakini ukamtengenezea mazingira ambayo sio ya comfortability ya yeye kuwin mpira. Unachotakiwa kufanya ni kumsumbua asikae kwa natural position ambayo itamwezesha yeye kuscore. Kwa hicho kikufanyika. Kwa hapo tunasema ni poor marking ambayo ilifanyika. Lakini angalia kuna kosa kosa kama tatu au mbili ambazo Didier Diarra aliziondoa katika hatari ambayo obvious zingekuwa converted kwenda kwenye magoli, lakini kwa sababu ya umahiri wa Didier Diarra zikawa zimeshindwa kuconvertiwa kwenda kwenye magoli. Ni shida ya defensive mark zone ya Yanga.
Ilikuwa nyeupe, jamaa ana score, anapiga zile through balls katikati zinapitishwa, mtu achukua mpira anataka kuscore, Diarra anaokoa. Unaona? Kuna goli moja amekosa, yeye akaweka mguu. Sio nzuri. Kwa hiyo kikubwa umakini wa kuwamaki wale ambao ni threaten, wale ambao ni hatari kwa upande wao. Kama wao waliweza kumaki Fiston Kalala Mayele na kumaki Musonda wakawatia mfukoni. Walifanya homework yao vizuri, uweza ni video analysis au ni match analysis au ni psychological, waliweza kutengenezwa ili kuona kwamba okay, tupo kwenye uwanja ambao sio uwanja wa kwetu. Mashabiki wa Yanga wamejaa 65,000 uwanjani. Obviously watakuwa na kila kitu kuanzia hali ya hewa, atmosphere ya uwanja, mashabiki ni wengi. Tuende na approach gani ya away, tuende na mpango mkakati, sio wa kudefense. Zile mechi za kikubwa, unaona sisi tulitarajia wakija hapa watakuwa na paki basi, watafute draw au moja moja, lakini wao watu surprise, wamekuja kucheza mpira kama jinsi Simba ilivyokuwa inacheza mpira dhidi ya Wydad, haikudefense. Na ndio approach nzuri ya wewe kuwini ukiwa na away. Shambulia tu, kwa sababu hata opponent wako atasema mbona huyu ananishambulia? Naye atakuwa na ile tahadhari ya kutengeneza ulinzi ili asipoteze magoli mengi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Yanga alifeli hapa, lakini Yanga alifeli maeneo mengine kuna kutumia mipira ya wide kwenye flanks, namna ambavyo wanamtumia Tuisila Kisinda pamoja na Kennedy Musonda. Tuisila Kisinda alipaswa acheze first half, second half atoke mapema, aingie mtu kama Jose Capello Morocco ambaye ana uwezo wa kufanya dribbling speed with anticipation, ambaye anaweza kuingia kwenye inner half space ya katikati, anaweza kutengeneza foul, anaweza kadhalisha wewe akakuoffer penalty, unanielewa vizuri, kwa sababu ya mikimbio yake, alafu ni mjanja, anaweza akatengeneza mazingira yote kuonekana kama amefanywa madhambi kwenye eneo ambalo penalty box. Kwa hiyo ilipaswa Jose Morocco aingie mapema sana ile mechi, lakini kocha Nabi hakufanya hivyo. Lakini Aziz Ki ilipaswa atoke mapema, hakufanya hivyo, akamchelewesha sana. Mwisho wake Bernard Morrison anaingia dakika 70 na kitu kuelekea dakika 80 ndio Yanga na equalize. Lakini kingine ni tunasema ni concentration ya mchezo. Ukiangalia Yanga African ni kama walikuwa overwhelming, yani pressure ilikuwa imewazidi. Yani wanaona mashabiki wako full house jukwani, mechi yao ya kwanza finali toka wamezaliwa au toka nchi hii imeanza, wao ndio wenyewe katika timu yao ya Yanga ndio wa kwanza baada ya Simba kufanya hivyo miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo unajikuta kwamba wana pressure kubwa, tunataka matokeo nyumbani, kila kitu ni cha kwetu. Kwa hiyo pressure ikawa imewatawala. Unaona hata siku zingine mtu ashika mpira, control chumba, mpira unamgonga mpaka kule, hiyo ni pressure. Na kati mechi zingine huwa haiko hivyo, unaelewa, ile ni pressure. Kwa hiyo ni benchi la ufundi kuwajenga kisaikolojia, unakwenda away sasa USM Alger ambako watakuwa na full house na yeye kama ambavyo walikuwa hao. Ukiangalia wachezaji wa USM Alger walivyocheza, walikuwa ni maturity uwanjani. Ni kama walikuwa wanacheza na waliingia uwanjani wakawa wameziba masikio yao kwamba sisi hapa tumeingia, mashabiki hawapo. Tumecheza ni mechi ambayo ina mashabiki, tuna watu 11 against sisi. Yaani ukiwaangalia walikuwa comfortable.
Natamani pia kufahamu Dr. Mohammed, baada ya kupoteza hapa, nafasi iko ya Young Africans kutoa taji hili?
Haishi paka imeisha. Haishi paka imeisha. Lakini na kwenye mpira huwa tunasema kuna inayoshindikana. Lakini to me naona Yanga safari yao imeishia hapo kwa sababu ukiona umeruhusu magoli mawili nyumbani kwako, si ndio? Umeruhusu magoli mawili nyumbani kwako, alafu una mlima ambao unatakiwa ushinde goli mbili bila yeye mwenzako kushinda. Kazi ngumu. Kama hao jamaa wamepata goli mbili, Yanga ame equalize goli dakika 1 na sekunde 6, hawa jamaa wanakwenda kupata goli lingine la pili. Yaani zilipigwa touch tatu. Ilipigwa touch ya kwanza katikati, ya pili ikahama kwenye uwanja kwenye sehemu ya kwenye pesi ya winga ya kulia. Jamaa akakunja, akaingiza pasi ndani, mchezaji wao akachukua pasi akaipeleka kushoto kule kwenye penalty box, katulia vizuri sana, anafunga bonge moja la goli sana. Kama waliweza kupata magoli wakiwa kwenye uwanja wenu wa nyumbani wa Mkapa, ambao mahisi ni uwanja ambao Yanga alikuwa hajawahi kupoteza mpira mchezo wa kimataifa toka amecheza hapa, mchezo wa hivi karibuni wa CAF, wa mashindano ya CAF, lakini anakuja kupoteza kwa mara ya kwanza tena kwa idadi kubwa, maana yake kwa magoli mawili. Sasa jiulize, je, watu hao wanaweza kuwazuia kule kwao? Kila kitu kina favor, pitch wanaijua, test pitch wanaifahamu, hali ya hewa, mashabiki wanaweza Yanga kuwazuia asipate goli.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba safari ya Yanga imeisha.
Yanga imeishia hapa. Safari ya Yanga imeishia hapa, na wajipange tu na msimu ujao. Na msimu ujao wajipange kimataifa zaidi kwenye CAF Champions League, wafanye vizuri. Hizi nguvu ambazo wamezifanya hapa, tumeona Yanga wafanya vizuri kwenye shirikisho. Hii nguvu waipeleke kimataifa nao tuone, je, Yanga ilikuwa ni fluke au ni consistency, maana yake ni ubora wao huo. Kwa sababu watu wengi tunasema Yanga kabahatisha kufika finali. Je, kama kabahatisha, yeye ni wakati wake sasa yeye kutu prove wrong sisi mashabiki na wadau wa mpira kwamba sikubahatisha. Umeona mwaka huu nimefika, tunataka na Yanga afike robo finali CAF Champions League mwaka kesho, kama kweli ana quality class ya wachezaji ambao Kila mtu anasema Yanga ni bora, Yanga ni bora. Yanga ni bora, tuipime CAF Champions League msimu ujao na sio kwenye shirikisho kama hivi ambavyo wametawala soka la shirikisho miaka hivi karibuni.
Asante. Bana, huyu ni Dr. Mohammed Hamisi, shabiki mchambuzi mwite hivyo. Tulikuwa tukipitia namna ambavyo msimu unaelekea mwishoni, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni mechi ya fainali kombe la shirikisho, Young Africans akipoteza hapa 2-1. Safari ya kule Algeria amepita hapo, namna ambavyo yeye anaona matumaini yake yakoje. Je, Young Africans ana nafasi ya kwenda kupindua meza ugenini kule Algeria? Ameweka wazi. Mimi naitwa Latifa Nafia, leo nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, nikwambie habari njema za vijana Real Estate, wanauza viwanja, wanapatikana Tegeta Tanzania, Chief House pale gorofa ya kwanza. Nenda ukawasiliana nao ujue namna gani ambavyo unaweza kupata kiwanja, lakini pia Vunja Bei wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Nenda ukapate jezi original kwa bei ya punguzo, bila kusahau Mpenja Baba Shop. Dr. Mohamed yeye anaendaga kunyoa pale Mpenja Baba Shop. Na sasa hivi ndevu naona zimekuwa kwa kidogo, inabidi upite pale Tabata.
Naenda. Nitakwenda kwa sababu ninataka nikaangalia fainali ya Yanga na USM Alger nikiwa nimependeza, kwa sababu najiandaa kumzomea mtani. Na
Yaani unajiandaa kumzomea mtani?
raha ya mshabiki wa Simba ni kuona Yanga akiteseka na ikiona Yanga akipoteza makombe yote na ikiona Yanga akifungwa na
Kwa sasa hivi mashabiki wa Simba ndio mnateseka kufika fainali.
si hatuseseki, tunaomba Yanga ifungwe ili tufurahi zaidi, kwa sababu juzi tulilala usingizi mzuri sana. Yaani baada ya Yanga kufungwa juzi, wallahi nilisinzia vizuri sana. Nilikuwa sipati usingizi.
Ulikuwa ulali Dr.
Kelele zilikuwa nyingi sana, wanatuambia kafu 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 kafu, shirikisho shirikisho. Juzi ni mji mzima wa moto, mji mzima wa baridi, na baridi itakuwa zaidi tarehe 3 pale tutakapoenda kunyolewa tena kule kwao goli 4, alafu pale airport hakuna kwenda kuwapokea. Hiyo ndio furaha. Kwa lazima nikanyoe Mpenja Baba Shop pale, nikapendeze pale Tabata pale, pale St Mary's pale. Nikishapendeza na kula zangu suti na kaa sehemu, kinywaji changu baridi na angalia mpira.
Asante. Asante sana mwana michezo.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.